Sisi tumeambiwa pia ngoma ikivuma sana mwisho wa siku hupasuka. Zuchu kawaponza walimu na kazi za walimu sasa hivi ziko rehani kwa sababu kuna baadhi ya walimu wakuu ambao muda wowote huenda kazi zikawa zimeishia hapo, kama sio kuishia hapo wakashushwa vyeo lakini wapo ambao nafikiri huenda wakazimwa kabisa, kwa sababu kuna shule nimeona kama zimeupiga mwingi bana. Kuna shule zimeupiga mwingi sana, wakati ambapo wazazi wakihangaika kuhubiri maadili mashuleni. Kama unapita sana kwenye mitandao ya kijamii basi utakuwa unaelewa. Zuchu mwenyewe aliishare kupitia Instagram account ya kwake baadhi ya hizi ngoma zake, na Zuchu amekuwa ndio mstari wa mbele ambaye anatajwa muno na tunasubiri jibu lake hapa. Hii story imekaje kaje mwana Hot Chamber? Stay tuned, don't go anywhere. Sisi tuko hapa. Unaweza kujiuliza pia kwa nini Zuchu amewekwa front sana kwenye hizi harakati. Tangu jana umesikia Mheshimiwa Waziri ametoa malalamiko makubwa sana. Kwa sababu moja tu, nafikiri ngoma nyingi ambazo anazifanya Zuchu, kwa mfano mpaka sasa hivi moja kati ya ngoma ambayo imewekwa kipaumbele kwa kuharibu watoto hasa wa shuleni basi ni hii nyimbo inaitwa Hani. Hili swala la maadili imekuwa ni changamoto kidogo kibongobongo. Nafikiri ni ngumu pia kuzuia kwa sababu siku hizi hata ukiwa majumbani unaona watoto ndio wanashika sana nyimbo kuliko hata watu wazima, na wanazishika haraka sana, lakini pia wamekuwa na uwezo wa kuziimba kama zilivyo. Hili pia nafikiri ni tatizo na changamoto. Kwa mawazo yangu nafikiri ni vizuri kama itaanzia nyumbani, kwa sababu mtoto kwa mfano tumeshuhudia baadhi ya video ambazo zina trend kwenye mitandao. Unaona watoto wa kike wa shule ya msingi, sekondari wanacheza kweli kweli, wamekuwa wakikatika mno bana, mpaka unajiuliza pia hizi miaka 30 ndugu zetu wataweza kuzikwepa kweli kama mambo ndio haya. Hizi jumbe tumekuwa tunaziona sana, watu wanasema bwana, hii 30 unaweza kuona ikimbia yenyewe na kufuata nyuma tu, inakwambia bro, mimi ni wako. So hizo ni mambo ambazo zipo sana kwenye mitandao ya kijamii. Kwa bahati iliyo nzuri, nyimbo ya Zuchu inaitwa Hani imetrend sana kwenye mitandao ya kijamii and Zuchu mwenyewe pia aliweza kuposti. Kuna watoto wa shule ya msingi nafikiri hawa walikuwa wakiicheza sana. Before ya hii kuna nyingine ambayo mimi niliona watoto wa sekondari walikuwa darasani wanarudi kweli ngoma nyingine ya Zuchu wakikata mbuno bara. Ndio maana unaona kwenye mitandao watu wengi wakimtaja sana Zuchu. Zuchu nafikiri ni kwa sababu pia aliweza kuipost wale watoto wakiwa wanacheza na akasema hii ndio maana halisi ya kutoa hit song. Wanasema kila lenye faida bana huwa linakuja na hasara zake, si ndio? Kwa hiyo yeye alisema ndio maana halisi ya kutoa hit song, lakini hit song hiyo inaonekana inaharibu kizazi hiki cha watoto wetu. Watoto wanacheza sana Hani. Kwa bahati iliyo mbaya ni inaonekana watoto wengi huwa hawachagui yale maneno yanayoimbwa kwenye nyimbo, kwa maana yanakuwa yana maana mbaya hasa kwa watoto, lakini wao wanaona poa tu. Kwa mfano nyimbo ya Hani ina sehemu anasema nafikiri ndio hii hii bana. Kuna sehemu nafikiri anasema japokuwa na mchuna lakini kang'ang'ana humo humo, si ndio? Kama nitakuwa hii verse nimemix basi tuiane lazima, lakini nafikiri inapatikana humo. Kuna sehemu amekalia hivyo bana, lakini unawakuta watoto wadogo wa shule ya msingi sekondari anaimba hivyo bana. Anasema japokuwa na mchuna lakini bado kang'ang'ana humo humo. Nani huyo? Wanashindwa kuelewa. Angalau hii ambayo imetoka sasa hivi bana, sema mnavyotuma viniue ndo vinanikomaza mimi, nalindwa na Mungu na ndio maana na ringa. Hii imekaa poa sana, hata kama wangeicheza shuleni basi ingekuwa safi. Yani hata kama wangeicheza mpaka usiku usiku sana ingekuwa fresh tu, ilikuwa haina majanga. Lakini hizi Hani maneno sio poa. Kwa nini serikali imenyoka na wakuu wa shule kwamba wazingatie maadili? Lakini pili, hata kama ni burudani mashuleni basi kuwe na ngoma ambazo zitapigwa hapo shule. Nafikiri kwenye mashule tuache zipigwe ngoma za asili tu, itapendeza bana. Hizi tukiweka kama DJ. Mimi nakumbuka wakati tuna graduate kama sio class 7 basi ni wakati tunamaliza form 4. Bana, mnawekewa disco kwenye darasa moja. Sasa humo mwalimu ukija kufuatilia unakuja kuona kila mtu akiwa na wake na hujui walianzia wapi, lakini utaona tu kwamba hapa kuna kila mtu na wake. Ambaye alikuwa mpole amezingatia kitabu, basi utamuona tu.
Anavyopata shida siku hiyo kujitikisa peke yake. Asante bana, mimi naitwa Samba wakuu wa shule. Mjipangeni kuchagua ngoma za kupiga mashuleni, ikiwezekana mziki usipigwe kabisa shuleni. Wakweni vibarua vyenu. Asante. Hot Chamber, mimi ni Samba.